Kweli kifo cha mheshimiwa, yani mpaka sasa hivi sisi kwanza, sisi majaji, sisi ni walemavu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hivi yani tunasikitika sana kwa kifo cha mheshimiwa. Yani kiukweli kwa kazi alizozifanya, yani na sisi tulikuwa tunamsupport kama rais wetu. Kingine ni kwamba tunachoomba wale waheshimiwa waliobakia watufikirie sisi kama walemavu kama alivyotufikiria Mheshimiwa Magufuli ambaye sasa hivi ametuacha. Maana mpaka sasa hivi hatuelewi mwenendo wetu kama hivi tulivyo. Tulikuwa hapo posta hapo stendi, tukatolewa tukaletwa hapa, na pale sasa hivi wamepelekwa wazima ambaye sio walemavu wako pale juu. Kwa hiyo sisi hatuelewi hatima yetu, maana hao wazima wameletwa siku za karibuni tu hapo. Sisi tumeletwa huko ambako yani sehemu ambayo yani tofauti na ile sehemu ambayo tulikuwa tunapata riziki.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa sababu alikuwa mtetezi wa wanyonge, hususan sisi hata kwenye sekta yetu ya daladala alikuwa anatutetea sana si wanyonge. Kwa hiyo mpaka ile kauli ya kusema we nani sijui nani, ile kauli ilifutika kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipokuwa anatutetea sisi wanyonge. Wale walikuwa wampendi Magufuli ni wale mabeberu, matajiri, kwa sababu kashazibia mirija yao ya kupatia miela, ndio maana wanakuwa mpeni Magufuli. Lakini sisi watu wale chini, pengo lake naamini halitozibika, ila tunachoomba Mungu tu ampe Mama Samia uhai, aendeleze yale ya Magufuli aliyoacha, atuangalie sisi wanyonge, asiangalie mabeberu. Hayo ndio maoni yangu tu.
Nasikitika sana kwa kifo cha rais wetu John Pombe Magufuli. Sana sana ametetea sisi wanyonge ambao tunafanya biashara ndogo ndogo kama hizi mamalishe. Yaani ametutetea sana, maana mpaka kwa sasa hivi tusingekuwepo hapa barabarani tunafanya biashara kama hizi. Maana mwanzo walikuwa wanatufukuza wanafanyaje, lakini kwa kuwa yeye alitusimamia wanyonge kama sisi, ndio maana tumekuwepo sasa hivi tunafanya biashara bila wasiwasi. Kwa hiyo namkumbuka sana rais wetu na nina huzuni sana sana. Ndio hayo machache, na hata kwa wengine nadhani wanasikitika sana, maana niliposikia kifo chake kwa kweli nililia sana. Nitamkumbuka kwa kuwa alitutetea sisi wanyonge, hasa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, ametutetea sana. Nitamkumbuka kwa hilo. Wito wangu kwa wafanyabiashara wengine wadogo wadogo, na wito wangu kwa rais ajaye ambaye tutamchagua au atapendekezwa tena, yaani naomba afuate nyayo za rais wetu huyu marehemu Magufuli, na asije akaenda kinyume na alivyokuwa anafanya.
Binafsi mimi kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu tumepata pigo kubwa sana kwa kweli. Kuondokewa na kiongozi shupavu kama huyu haitakaa tutokee tena tupate kama huyu. Kwa kweli sina la kusema. Binafsi imeniuma sana, yaani imeniuma kama nimeondoka na babangu. Magufuli amekuwa mtetezi wa wanyonge, ametutetea sisi wafanya biashara. Wakati huko nyuma tulikuwa tunaonewa na wa jiji, halmashauri ya jiji ikitufukuza, tukinyanyapaliwa, tukinyang'anywa mali zetu, tukipigwa, tukitozwa faini pesa hela kubwa, hata kulala mahakamani, kupelekwa gerezani na kisha kupelekwa mahakamani. Binafsi Magufuli ametutoka, lakini sidhani kama tutapata rais kama huyo. Wito wangu kwa viongozi ambao walibakia hapo, naomba wawe mfano wa kuigwa kwa JPM, wakatende sawasawa na vile JPM alikuwa anafanya. JPM ilikuwa kama yani, kwanza kabisa binafsi hususani swala la corona COVID-19 iliingia, Rais JPM amekuwa akitutia moyo Akituasa tuendelee na kazi, chape kazi, tuchukue tahadhari, na endapo basi tukisikia tunaumwa basi
Kwani wewe kule kuna magauni umepanga?
kama tukiwa tunaumwa basi tunywe tangawizi ama limao tunywe na tuendelee tupige kazi.
Kwenye magauni kule basi
Binafsi inaniuma kwa kweli.